Mmejitokeza aje? Mnakuanga wengi hivi? Nyinyi mnakuanga wengi hivi wakati mnafanya kazi hapa? Na nyinyi wote ndio Sakaja anataka kufukuza. Sakaja anataka kufukuza nyinyi wote. Na nyinyi ndio mliamka asubuhi mkaweka yeye kwa hiyo kiti. Mkaweka ndio awashughulikie. Alafu saa hii mmekosa maana. Anaona nyinyi ni takataka. Waambie bado nguvu iko kwa mfuko yako. Nguvu bado iko wapi? Mimi nataka niseme, nikikuja Nairobi, hii soko niliipata hapa. Yeah? Nikikuja Nairobi, hii soko nilipata hapa. Na mimi nataka niwahakikishie, mimi nitasimama na nyinyi hapa kwa hapa, unyo kwa unyo. Hatutakubali watu wafukuzwe kwa soko. Tunaelewana ama hatuelewani? Tunaelewana hatuelewani? Mimi nafurahi sana naibu wa rais. Hawa ndio hustlers wa kabisa. Hawa ndio wamama wa soko. Hawa ndio vijana wa soko. Hawa ndio hustler wa pale chini. Wakati tulikuwa tunazunguka hii Nairobi, tuliambia hawa wakitupea kazi tutawaleta juu. Badala ya kuwaleta juu, tumewarudisha chini kuliko mahali walikuwa. Ile mashida iko na hawa watu siku hizi, mpaka kupata chakula kukula mara tatu inakuwa ni ngumu. Alafu unasikia yule mtu ameweka hapa City Hall aangalie masilahi yao, anaanza tena kuwatuma ati nje, ndio aibe hii kiwanja auze. Hiyo inawezekana? Haiwezekani? Inawezekana? Haiwezekani? Kwa hivyo mimi nasema tutasimama na nyinyi na tuambie huyu Sakaja kutoka akalie hii kiti, kazi gani amefanya hii Nairobi? Kazi gani amefanya hii Nairobi? Isipokuwa kuiba pesa ya wananchi. Ni kitu gani ingine amefanya hii Nairobi? Kama ni barabara zimeharibika zote, kama ni soko zimeharibika zote, kama ni kuongeza license ameongeza mpaka mahali nyinyi hamwezi fikia. Nataka tumpatie notice, tumwambie vile tuliamka mapema tukapigia yeye kura akuwe gavana wa hii Nairobi. 2027 ikifika, tunaamka mapema tumwambie nyumbani ni nyumbani. Haiwezekani ati kazi yetu ni kukuja kusaidia mtu akuje ajitajirishe hapa Nairobi. Akikalia hii kiti hakuwa na kitu. Saa hii ameiba, ameiba, ameiba. Sasa vitu zote hata hapa nafikiria anataka kugrab ndio ajenge nyumba yake, lakini tunamwambia haiwezekani. Nataka pia huyu gavana wetu akumbuke Waititu yule alikuwa gavana wa Kiambu, Muigai wa Njoroge na naibu wa rais hapa walizunguka hii Nairobi wakimuombea kura. Kwa hivyo hatuombi, tunasema lazima aheshimu naibu wa rais. Kweli ama sio kweli? Kweli ama sio kweli? Hii serikali yetu ya Nairobi ya hustlers hapa, tulimwambia pea mama mboga mmoja akuwe CEC, pea kijana moja wa bodaboda akuwe chief officer, akakataa. Mimi nataka 2027 ikifika, kwa sababu mimi najua munatusikiza na sisi tunawasikiza na tutasikiza ground. Candidate akijitokelezea, candidate akifanya nini, akuje awaambie anataka ku gavana ya Nairobi, mtapeana ama hamtapeana? Kuna mzee mmoja mlikuwa mnafanya kazi na yeye hapa, na alikuwa anafanya kazi kwa hii soko, na huyo mimi naonanga kama yeye ni baba wangu wa kisiasa, yeah? Na ni mwenye anaelewa ile mashida ya nyinyi watu wa soko hapa. Mimi nikiangalia naona huyu mheshimiwa Bazenga akikuja awaombe kura, Awaambie anahitaji kura ya gavana. Tufanye nini? Na akiwasumbua bado mimi niko. Akiwasumbua bado mimi ni. Finally, nataka niseme, nasikia wabunge wanaenda kukutana ati ndio waimpeach naibu wa rais. Mimi nawaambia namna hii, wakati tulikuwa tunatafuta kura, tulitafuta kama timu. Hii maneno ya mbunge ako hapa kwa Karungo wa Thang'wa, yeah? Huyo mbunge anaitwa Kimani Ichung'wa. Yeye amefanya ati sasa yeye amekuwa kama mwanamke. Yeye ndiye anajua matusi yote. Yeye ndiyo hana heshima na kiongozi yoyote. Mimi namwambia akicheza, akicheza tutaenda kuangalia kama ni mwanaume. Eh? Unajua mnaweza kuwa mkiona mtu ako na ndevu, ako na base, amevaa rongi, mnafikiria ni mwanaume na labda ni mwanamke. Kwa sababu hiyo matusi sijaisikia ikiwa na mwanaume. Ile matusi Kimani wa Ichung'wa ako nayo sijawahi iona mahali ikiendelea namna hiyo. Na nataka nitume, nataka ifike kwa rais. Mimi bwana rais nakuomba, wakati tulitafuta kura, tulienda tukapiga kura ya William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua. Akakuja akapatia Kimani Ichung'wa kama majority leader wa bunge. Akimpea akuwe majority leader wa bunge, alimpatia akuwe leader of government business in that parliament. Lakini ile biashara Kimani anafanya ni ya kutusi naibu wa rais. Nataka mimi niulize na niulize rais, tafadhali, huyu Kimani Ichung'wa, ile kazi ulimpea hafanyi hiyo, anafanya ingine. Na kwa sababu anatusi naibu wa rais, ukiwa umekaa hapo, tunataka pia wewe rais utokelezee, utuambie wewe ndio umepea Kimani Ichung'wa kazi ya kutusi naibu wa rais. Ama namna gani? Ama namna gani? Message yangu kwa Kindiki. Kindiki, mimi namwambia tafadhali heshimu wananchi. Na nikikuomba uwaheshimu, nasema tafadhali. Matiang'i alikuwa kwa hiyo kiti. Matiang'i alikuwa amekalia hiyo kiti yenye wewe umekalia. Matiang'i alitumiwa vile wewe unatumiwa. Saa hii Matiang'i ako nyumbani. Wewe Profesa Kindiki, tafadhali tunakuomba hii heshima dogo dogo, na hawa watu wanakutuma, watakupaka mafuta, mwishowe watakuangusha. Walikuwa wameshika kijana yetu anaitwa Ndindi Nyoro, wakamuinua juu, wakamuonyesha disrespect the naibu wa rais. Lakini wakati ikafika, wakati wamemfikisha juu, wamemwashiria ameanguka, amegongwa kichwa, eh? Karibu ipasuke. Kwa hivyo pia wewe Kindiki, jichunge na hiyo maneno, sawa sawa. Kwa hivyo mimi naibu wa rais nitakuomba simama na hawa hustlers. Ukisimama na hawa hustlers, hawa ndio wenye nchi, na hatufai kwenda kutengeneza sheria ama kufukuza hawa mahali wanafanyia kazi, kwa sababu hawa ni wa pesa kidogo. Nairobi is one of the most populated areas. Kweli ama si kweli? Sisi kama kuna watu watasaidika, naibu wa rais, na hii maneno ya one man, one vote, one shilling, ni wale watu wa Nairobi. Hawa watu wenye wako hii Nairobi, Hawa ndio watasaidika sana na hii maneno ya one man, one vote, one shilling, kwa sababu nyinyi watoto wenu wako hapa Nairobi. Kweli ama si kweli? Unahitaji hospitali wapi? Unahitaji shule wapi? Unahitaji barabara wapi? Unahitaji maneno yako yote unahitaji wapi? Kwa hivyo mimi nasema na nawaomba, hii maneno ya one man, one vote, one shilling lazima tusukume, ndio sisi kama watu wengine wanasaidika, sisi ndio tutakuwa number one kwa wale watu wana benefit. Mimi naibu wa rais nimeshukuru na asanteni sana na nawapenda.
Tumekubaliana, tumekubaliana. Hao kamati yenu watakuja na MCA na mbunge tujadiliane, lakini nataka kumhakikishia
Pia tutasimama na nyinyi. Mwathani witu amurathime.
Ndio wamuzi wetu, na nyinyi ndio wenye kusema. Ama wenye kusema ni nani? Wenye kusema ni nani? So mimi naendelea na niko hapo, si ndio? Watu wengine wanajaribu kuniuzia uongo, eh? Eh? Hadi wananiuzia uongo. Mimi nimechaguliwa na wananchi wa Kenya. Mimi.